Lakini juzi nimesikia Rigathi Gachagua alikuja hapa kwenu, anasema sasa nende nataka kuwa mtetezi ya Masai. Ati yeye anaweza fanya kazi baba alikuwa anafanya. Unaweza fanya hiyo kazi na wewe uliambia watu kwamba hawezi pata maendeleo kama hawana shares kwa serikali yako. Tunataka kuambia Rigathi Gachagua yeye hawezi kuwa mtetezi kama Raila. Huyo ni mkabila mkubwa sana yeye. Ndio tunataka kusema Masai, watu wa Masai, watu wa Narok, watu wa Kajiado, tukae kwa broad based government yenye baba alikufa akisema tukae ndani, na alikuwa ametuacha tukae ndani. Unajua baba yako akikufa, sisi Wajaluo, baba yako akikufa, iko mtu anakuja kulinda mama yako. Na huyo mtu akishafika kwa nyumba na afunge mlango, unaanza kumita yeye baba yako. Sisi sasa baba Raila alikufa, ule mtu tunaita baba yetu ni William Samoei. Iko sasa tuliweka Oburu Odinga ndugu ya Raila ndiye akuwe kiongozi yetu ya chama. Lakini tulisema 2027 tutafanya coalition agreement na William Samoei Ruto ndio tutengeneze serikali. Kwa hiyo coalition agreement, the only position which is not touched, which is not contested, is the position of William Ruto, hiyo ya president. Hizo zingine kutoka deputy president ikiteremka chini, sisi kama chama cha ODM sisi ni watu wengi sana, hatuwezi unga mtu mkono na hiyo position hatupewi. Lazima tupewe position ya deputy president. Ndio tunaambia watu ya UDA, position ya deputy president ni position ya OD, sababu ODM ni chama kubwa. Ukitoka Garissa, governor ya Garissa ni ODM. Ukikuja Luo Nyanza yote ni ODM. Nairobi ni ODM. Coast Province ni ODM. Masai ni ODM. Na huyo member anaweza kuwa Masai, anaweza kuwa Jaluo, anaweza kuwa Kisii, anaweza kuwa Giriama, anaweza kuwa Turkana. Hiyo yote tu bora we ni ODM unaweza kuwa deputy president ya William Ruto. Sio lazima ukuwe tu Mjaluo. Sivyo?
Mimi pia nashangaa nikiona Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizunguka zunguka Kenya. Hata jana mimi naona juzi akiwa Sakutie huko na Samblai. Hadi akikuja kujifanya anapenda jamii ya Wamasai. Na ni juzi tu mwaka mmoja kabla hajatimuliwa katika ofisi, alikuwa anasema nyinyi Wamasai hamuna share. Alikuwa anatuambia hatuna share. Na sasa yeye anakuja kuvaa mashuka hadi anajifanya anatupenda sana. Kayo akeno, nataka kuomba Wamasai waondoke kwa hiyo laini. Na mimi najua Mheshimiwa Rigathi Gachagua anajifanya saa hii kwa opposition, sababu yeye anangoja hii kesi ya kotini iishe ndiye akuja alete shida katika upinzani. Na mimi nataka kuambia yeye, hata yeye vile alikuwa ametuambia hatuna share, sababu unajua wengine wenu mlikuwa mmechagua ODM, vile alikuwa anatuambia hatuna share katika serikali, hata yeye hana share kwa kura ya Wamasai. Nashukuru pia Mheshimiwa William Ruto na marehemu Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuunganisha Kenya mzima. Iko saa hii kitu tunaita broadbased government. Serikali yote upinzani, vile mmesikia chama na budget amesema, Wajaluo wote, Waluhya wote, Wakisii, Wamaasai tuko ndani ya serikali. Maneno ya barabara, hii ni wakati wa kwanza sisi kuona mabarabara ya lam katika ndani ya Wamasai. Maneno ya housing, maneno ya TVET, maneno ya employment. Na mimi nataka kushukuru serikali ya William sababu katika employment juzi tu ndiye ametupatia ambassador ya kwenda Denmark. Wametupatia chairman ya Public Service Commission. Pia napenda kushukuru pia Mheshimiwa William Ruto sababu ya maji. Hii maji mnaona hapa ni sababu ya serikali yake. Na ndio mimi nataka kuomba Wamasai. Ndio nataka kuomba Wamasai, tafadhali sisi yote tuunge mkono two term kwa president wetu.